Mambo vipi mtazamaji wa TV3, na kama tunavyofahamu weekend hii tumeenda kushuhudia timu zote mbili za hapa nyumbani Tanzania, kwa maana kwamba Young Africans pamoja na Simba Sports Club wameweza kufuzu kwenda katika hatua za makundi katika michuano ya CAF. Young Africans akiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakati huo Lunyasi wakiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaenda kupiga story na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Tuna Saidi Kikuji, lakini amesimama William Simba, mzee wa mashuka hapa, mwenezi wa Young Africans, lakini amesimama pale Kinyago Tabata, ataenda kutuambia pamoja na Baba Rabiati, shetani la Yanga. Tutaenda kupiga nao story, watuambie Young Africans, Simba Sports Club wameweza kufuzu. Je, hii ina impact gani kwa taifa letu katika soka? Tukianza na Young Africans ambapo wao tunafahamu wamefuzu kwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Mzee wa mashuka, mambo vipi?
Timu kubwa.
Mna balaa.
Shwari, inakuwaje? Sisi yani ujue, yani sisi tuna balaa kubwa. Na ndio maana ukiangalia kwanza timu iliyonipa maokoto ni ya juzi.
Wewe imekupa maokoto na uwanjani hatuja kuona.
Nisikilize basi. Sawa, unaweza kuwa hujaniona uwanjani, lakini imenipa maokoto mazuri sana kwa sababu yani ujue sometime kuna baadhi ya watu waandishi huwa mnawaweka pembeni, hampati vitu vizuri, hampati vitu ambavyo kwamba ni vya asili. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana mimi ndo mtu ambao kwamba niliwaambia wadau, hata ukimuuliza Meida Yanga, nadhani unamjua, nilimpigia simu akiwa Zanzibar.
Mida Yanga.
Nikamwambia Meida tunashinda goli 6.
Wewe.
Nikasema shangilieni goli 6.
Kabla ya mechi.
Kabla ya mechi ijaanza, nikasema kwa nilimpigia Meida nikasema kwamba shangilia goli 6. Wengi niliwaambia mtaani nikasema kwamba leo mechi tunashinda goli 6. Baada ya kesho yake asubuhi nimekuja nimeletewa 10,000 10,000 nyingi sana. Kia mama tena.
Tugawane hela hizo.
Sasa shida kwamba wewe unasubiri mpaka nikufuate ulipo, inabidi sasa umtembelee mtu uangalie madini yake yako wapi na kalama yake iko wapi. Ujue sisi watu tuliozaliwa Sumbawanga tuna kalama zetu na tuna utashi wetu ambao unajua kabisa kwamba hiki kitu nakiangalia kwamba jinsi gani kinavyoenda. Kwa hiyo mimi nasema kwamba 100% sitoi hata senti. Mimi nilikuwa na uhakika wa kusema tunashinda goli 6 na nikajua kabisa kwamba hii mechi tunafuzu kwenda hatua ya makundi, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna kitu cha kusema kwamba tunakitafuta, tofauti na wenzetu ambao kwamba wale walikuwa wanatafuta ushindi. Na ndio maana ukimwangalia Mabululu alivyopata ile goli walivurugwa.
Kwani mlicheza na Mabululu nyinyi?
Wale nimesema wale. Yani walivyo kwamba sisi tulikuwa kwamba sisi tulikuwa tuna target moja tu ya kwamba tumefuzu hatua ya makundi.
Wenzenu.
Hatukuwa na masuala ya kusema kwamba tunataka sisi tushinde, sisi tufanyaje, sisi hapa sisi tutoke sare, hapana. Yani shida yetu sisi tulikuwa tushafanyaje, tumefuzu hatua. Na ndio maana ukiangalia katika mechi ilivyoanza tu najua kabisa kwamba hapa ni kwamba tunatoka na goli nyingi.
Lakini wenzenu wanasema kwamba nyie mlicheza na timu ambayo ni kibonde tofauti na wao.
Ujue
Mngepewa ile timu ambayo wamecheza nao.
witi, na ndio maana kwamba media anasemaga unamvuruga witi. Yaani ni hivi, ni kwamba kitu kimoja katika maisha ya soka ya Tanzania hapa, mtu anayekuambia umecheza na kibonde huyo hajui mpira.
We.
Kwa sababu gani? Nataka nikwambie kitu kimoja. Yale mashindano tunaocheza sisi, tunacheza mabingwa kwa mabingwa. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Yaani mtu aliyechukua ubingwa. Kwa mtu anapochukua ubingwa hiyo sio kibonde ujue. Watu wanaocheza shirikisho nani?
Amechukua ubingwa wa wapi? Yes, CBE.
Kwani bingwa Ethiopia nani?
Sisi tunazungumzia masuala ya CAF. CBE unajua ni mara ngapi kushiriki michuano?
Umesema hivi, umeniuliza swali hivi.
Twende taratibu mzee wa mashuka.
Nisikilize, mimi nitakupa rekodi za CBE. Umeniuliza hivi kwamba watu wanasema mmecheza na kibonde. Nilikuwa na kujibu swali lako. Hujaongelea, nimesema hivi kwamba yule tuliocheza naye sisi tumecheza bingwa kwa bingwa.
Kwenye michuano ya CAF.
Kwani CBE yuko mashindano gani?
Ngoja nikupe rekodi za CBE.
Mimi nakupa. Wewe naweza kama umezijua baada ya kukutana na Yanga. Yule pale wakati yuko daraja la pili anaenda daraja la kwanza alichukua ubingwa. Yuko daraja la kwanza anakuja kuingia kwenye kwenda ligi kuu ya Ethiopia akawa bingwa. Ameingia kwa mara ya kwanza na akawa bingwa vile vile.
Wanakuambiaje? Kwenye CAF CBE ndo mara ya kwanza kushiriki michuano ya CAF. Lakini mwaka 2010 pamoja na mwaka 2005 walishia robo finali. Walishia hatua za awali katika michuano ya kombe la shirikisho. Ndio maana anasema kwenye CAF CBE ni kibonde tofauti na Al Ahly Tripoli.
Tayari ushasema kwamba waliishia hatua fulani, kwa hiyo ina maana wameshiriki na wakaishia hatua fulani. Kwa hiyo ina maana kwamba yule ni mkubwa. Ndio maana na kujibu swali lako nasema hivi, aliyechukua ubingwa huyo sio kibonde, huyo ni bingwa. Hebu naomba niambie, Kati ya Tripoli huyo sijui nani Tripoli huyo Al Tripoli sijui na nani na CBE nani bingwa kati yao ya hizo timu mbili?
Inategemea anacheza ligi gani?
Si ligi kwani Tanzania tunacheza ligi kuu? Ethiopia si wanacheza ligi kuu ya kwao? Alafu na wale na Tripoli wanacheza ligi kuu ya kwao. Kila mmoja anacheza ligi kuu, ndio maana nakwambia hivi, huyo Tripoli ni bingwa wa kule au ni ameshika nafasi ya pili? Kwa wale wanakutana na watu ambao kwamba waliofeli. Sio, unanielewa? Yaani ile shirikisho ni watu ambao kwamba wamefeli. Yaani kama mtihani tayari wewe ulikuwa unapata 100 lakini nakuja kufika dakika ya mwisho unapata shilingi, unapata 60.
Sasa kama wamefeli wangeendaje kucheza nani CAF?
Ndio maana wamekutana wote waliofeli. Sijasema yule yani wanaocheza shirikisho ni watu ambao wamefeli. Na ndio maana nakupa rekodi za Yanga. Yanga alikuwa klabu bingwa msimu uliopita, tunafika finali ule watu wa nani ule tukaja shirikisho. Ahmed Ally na baadhi na wengine wao wakasema kwamba tunaenda kucheza shindano ambao kwamba watu walofeli. Waliongea wao, sio sisi. Yaani wao ndo waliongea kwamba tunacheza mashindano ya watu waliofeli. Ushaelewa? Baada ya hapo, baada ya tumetoka pale tulivyocheza yale mashindano tukafika finali. Kila tunakutana naye wanasema kibonde. Kila tunakutana naye wanasema kibonde. Matokeo yake kwamba yani kanuni ndio imeamua kwamba huyu achukue ubingwa.
Kwa hiyo hebu zungumza bwana mzee wa mashuka, kwa timu zote mbili kufuzu, nyie kama mashabiki wa soka imejenga taswira gani kwenu?
Mimi kwangu mimi, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya Mama Samia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni jambo la heri na ni jambo la busara, ila isipokuwa kwamba kitu kimoja inabidi sasa mama anapoweka milioni 5 ya goli la mama, inabidi kuna baadhi ya sehemu nyingine apunguze kidogo, kwa sababu wale wengine hawapo klabu bingwa. Klabu bingwa iwe milioni 5, huku hata wakiweka 50,000 inatosha.
Acha roho mbaya.
Kwa sababu sasa sinategemeana na mashindano unayocheza, kwa sababu ukiangalia mashindano ya klabu bingwa yana hela kuliko ya shirikisho. Na ndio maana sisi tumesema hivi tunachukua ubingwa mpaka sisi wenyewe tuseme, yani sisi sasa hivi target ya Yanga ni kwa ajili ya kwenda kuchukua kikombe. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wazuri wote wapo Yanga.
Lakini hampongezi mtani kwa kufuzu na yeye?
Nimpongeze nani?
Mtani.
Sasa mimi nitampongezaje wakati yuko kwenye kombe la ofeli? Yaani mimi nimpongeze kwa kombe la ofeli? Mimi siwezi, mimi najipongeza mimi mwenyewe. No, nimeanza na kwamba kwa sababu tuko kwenye ardhi ya Mama Samia, kwamba inatakiwa kwamba sawa tunafanya vizuri, ila lakini natakiwa kwamba wajipongeza. Mimi najipongeza mimi kama mimi kwa sababu nipo kwenye mashindano makubwa ya watu ambao kwamba waliochukua ubingwa, kwa sababu Al Ahly kachukua ubingwa, Mamelodi kachukua ubingwa, ukimwangalia Al Hilal kachukua ubingwa, ukimwangalia yani yoyote ambao yupo kwenye nani kachukua. Sasa niambie aliyechukua ubingwa alafu yuko shirikisho.
Bwana, shukrani sana. Njoo tupige story hapa Baba Rabiati. Mbona umepoa sana?
Sijapoa. Kwanza nataka niseme Tanzania tulikuwa tumeshajenga jumba lote tumelimaliza, ilikuwa bado bati. Na imaanisha kwamba viongozi wetu wa serikali wameshatengeneza nchi yote, mabarabara safi, magorofa safi, elimu safi, tulikuwa tumebakiza mpira. Baada ya kusimama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akasema ngoja nimalizie bati ndo mpira. Sasa hivi tangu mama awe rais, tunaona sasa hivi mipira ya Tanzania inaenda mbele, japo kuna timu inamwangusha.
Timu gani?
Ambao ni ya inavaa nguo nyekundu. Naiongelea. Kwa sasa hivi wa Tanzania tuna furaha na Afrika wajipange kisaikolojia. Kila timu yoyote ambayo iko Afrika, iwe shirikishi, iwe klabu bingwa, ijiandae. Ikikutana na Simba Sport kwenye shirikishi, wale waliofeli wale mabouncer, maana mabouncer ni wale waliolinda wako nyuma, wajipange na Simba. Tumemuona nani Barua amepambana japo bado kalegea legea, lakini kuna wale makonki ambao wale sasa ndo Yanga. Timu yote ijiandae. Pia tunashukuru sana wa Tanzania, pia timu zote mbili zimefanyaje? Zimeingia. Na imani mwaka huu da Yanga Africa inachukua kombe la klabu bingwa, naipa 100%. Lakini shirikishi Simba nampa 45% la kuchukua kombe la shirikishi.
Kwamba yani pana ugumu.
Kuna ugumu kwa kuwa Simba wana mabeki hawajakaa sawa, mshambuliaji bado hawana, yani kikosi cha Simba nawapa 45% ya kuchukua kombe la shirikishi.
Lakini wanakuambia tayari wameridhika na timu yao na wana imani kabisa kama walikuwa wanaweza, wamesema kama wakipita na Tripoli basi moja kwa moja hadi finali.
Dunia inaongozwa na moyo, au mahusiano inaongozwa na kumpa mtu moyo. Umaskini unaongozwa na moyo. Ukiwa maskini unaambiwa pambano utapata. Ukiwa sui umeachwa atarudi. Lazima watu wape moyo. Washabiki wa Simba wanapewa moyo. Timu ni nzuri. No, subiri. Simba sisi tunaiombea dua iende wapi? Shirikishi. Sio kusema eti ni nzuri, ni mbovu, ila wana Yanga tunaiombea dua. Tumeiona pira la jana. Wameanza kwanza wameiweka wakaanza kuchanganyikiwa. Ndio baada wakawasihi hivi.
Hivyo walichanganyikiwa eh?
Huyo fikiri goli mbele kwa Mkapa, nyasi za kwao wamewekwa goli. Yalichanganyikiwa Shabalala akaanza si nini, washabiki wakapoa.
Mbona walikuwa wanasema ni mtego?
No, sio mtego. Ni baadaye ni Simba alikuja akashambulia, tukaona Kibu akaweka, si nini akaweka. Kwa kifupi anyway, milioni 15 amechukua, sisi tunashukuru. Lakini wana Simba nawapa 45% tu za kwenda kuchukua kombe la shirikisho da Yanga Afrika, 101%. Yani moja, yani ya nyongeza. Mwaka huu mwali ule mwali ule tunamchukua klabu bingwa kafu wa mwandee mapema Jangwani.
Mbona Baba Rabieti mnanichanganya wananchi? Jana nimeongea na mwana Yanga mmoja akaniambia timu ya kwanza ambayo anaipa uhakika kuleta kombe la kafu Tanzania ni Simba. Yanga labda baada ya msimu mmoja. Jana hiyo mwananchi aliniambia, wewe unaniambia kwamba Simba anampa asilimia 45 afu Yanga ataleta ubingwa.
Huyo arudi shule akaangalia watu wote wana macho na la tatu kabisa. Wanamuona nani huyu kile kiungo anaitwa nani huyu huyo mrefu Mkongo huyu nimemsahau. No, na huyu mrefu yule Boka.
Boka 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 boka
Kwanza muone Boka kwanza. Waangalie Yao Kouassi, waangalie Aziz Ki. Kuna mtoto mrefu kuliko watu wote, wachezaji wote anaitwa Mzize. Alafu huku kuna Djigui Diarra na Dakaradi. Alafu unakuja kusema kikosi cha Yanga nisichukue kombe la CAF.
Wameniambia tu kwamba Kamara ni bora kuliko Diarra kwa sasa hivi, ni kweli?
No. Ndio maana nasemaje, moyo lazima tuwape. Kuna vitu inaonekana na kuna moyo. Diarra, unavyoongelea Diarra, unaongelea wale makipa wa dunia walioweka rekodi tangu mipira yaanze ya duniani. Namba 1 ni Djigui Diarra, namba 2 ni Ronaldo, nani huyu nani Dida Brazili. Waliobaki wote wanalingana lingana, lakini unavyoongelea Djigui Diarra unaongelea wadaka mishale, wadaka radi. Yule shei kumdaka mpaka William Wakoro yule. Akamdaka tu ka comedy kidogo, watu wataka furaha. Kwa kifupi, Mheshimiwa Rais tumeshamlia milioni 85.
na tano.
Alafu nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu anaotuletea amani Tanzania. Tanzania ina amani sasa hivi. Vibaya kama jambaza waonekani wote. Fanya fujo uone mwanangu kutana na ngumi ya Jumanne Muliro atakufanya kachai. Ndio maana sasa hivi nchi safi. Tunarudi tena. Nilikuwa naomba zile milioni 5. Timu ambayo iko juu klabu bingwa ipewe milioni 5. Timu ambayo iko shirikishi ipewe shilingi 1000. Kwa hiyo Simba apewe 3000, Bukujero 3000, Yanga wapewe milioni 80 na ngapi? 5. Kaja Vitaro wamekufa. Kwa hiyo ina maana Simba iliyoshuka ipewe shilingi 1000 kwa kuwa iko chini. Wale si mabouncer. Unajua maana ya mabouncer? Bosi ni Yanga, bosi analindwa, yeye niko mbele. Wale ni mabouncer ambao wako nyuma. Kwa hiyo mabouncer wapewe bukubuku, wanatumia nguvu nyingi. Wanashambulia nini? Mabouncer unajua wanataka wale Diamond, yeye nguvu baadaye amechoka. Lakini sisi tunatumia nini? Akili. Max Nzengeli, watu wanavyomuona Max wanajua anatumia nguvu. Anatumia akili. Hakuna mchezaji yoyote wa Yanga anaopiga mpira kwa kutumia nguvu. Wote tunatumia nini? Akili. Lakini Simba wote wanatumia nguvu. Shabalala kidogo kachoka. Mara sijui nani mmoja kachoka. Wale wanatumia nguvu, ndio maana hawafiki kokote. Mimi nataka niwaambieni ukweli washabiki wa Simba, kwa sasa hivi kombe la shirikishi nawapa 45, ila Yanga
Ngoja nimuite Kinyago Tabata aje atuambie. Kwanza umeniambia kwamba Simba nampa asilimia 45, lakini pia wapewe 1000 moja kwenye tunataka tuone.
Kwa maana mimi niliwaongezea. Kwa sababu mimi nilisema 50,000.
Walimuongezea
Kwa
nyingi sana. Hivi timu ambayo iko shirikishi wote ipa shilingi 50,000 hela, yani wale wa, yani Mheshimiwa Rais, naomba timu ambayo iko shirikishi ipewe buku tu.
Kinyago umemsikia Baba Rabieti lakini?
Kwa jina naitwa Juma Yusuf Masasi alimaarufu Kinyago Tabata. Hawa wenzetu hawa ni wapiga kelele, si watu wa mpira. Mimi kama mimi naweza nikampongeza mtani kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa amefanya vizuri. Nadhani alipewa mechi timu ya kwanza akamgaragaza mechi mbili goli 10 na akachukua hela za mama za kutosha. Mechi ya pili Amechukua hela nyingi zaidi ya, kwa hiyo nawapongeza kwa hilo, wametoka sehemu wanaenda sehemu nyingine. Nadhani wao sisi ndio role model yao ambao sisi tumefanya vizuri takriban misimu mitano mfululizo ya, na hadi jana tumeingia msimu mwingine wa sita, nadhani tunazidi kufanya vizuri. Ndio maana wao na sisi kuambia hawa kwamba kwenye shirikisho ni timu wapo kwenye shirikisho ambao michuano midogo ambayo haisifiki, nia na mazumuni ni kuwapa chachu na wao wajue kabisa kwamba tunatakiwa tufanyaje, tutoke huku chini tuende ligi ya mabingwa, na wamepambana vya kupambana hadi sasa wako ligi ya mabingwa. Ndio maana leo wao wanageuza kwamba sisi Simba tuko shirikisho ambako shirikisho sio michuano midogo.
Wananchi wanaambia kwamba wanatamba na nyie kwamba sasa hivi kwenye ranking za FIFA hamwakuti.
Ya, sisi ndo tumewapa jeuri hiyo ya wao kutamba hadi leo. Wao walikuwa hawana mipango kufika huko. Kwanza wao walikuwa mipango yao kuingia ligi ya mabingwa au kuingia shirikisho walau kufika hata eneo lolote. Kwa hiyo wametufuata sisi na sisi tumewasumbua kwa kuwa challenge, na wamepambana, wamewekeza hadi saizi wameishia kufika hivyo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo, lakini pia kwa moyo mweupe kabisa nawapongeza na pia nawaombea dua kama wanaweza kuendelea kupambana, waendelee kupambana, nia na mazumuni nchi yetu ifike sehemu nzuri, tusogee kwenye mipira.
Kwa moyo mweupe kabisa.
Kama serikali yetu wanapambana, wanachungulia kabisa kwenye michezo. Serikali yetu pia Tanzania kwa ujumla hatuna shukrani. Serikali inafanya juhudi kubwa ya kufanya maendeleo kwenye nchi yetu, lakini baadhi ya watu hawayaoni hayo. Kila kitu saizi kinaenda vizuri kwenye nchi yetu, baadhi ya Watanzania hawaoni. Ndio ujue kabisa kama Mtanzania hana shukrani. Mtanzania wa leo, dadangu nakwambia, hata ukinunua kiwanja ukamkabidhi, ukanunua kiwanja, ukanunua tofali, ukajenga nyumba nzuri ya vyumba vitatu vinne vitano, ukamwambia bana, ndugu yangu Baba Rabi atichukua nyumba hii ukae bure, ni ya kwako. Lakini kwa muda huo atakwambia bana nashukuru sana, lakini ukiondoka ataanza kukwambia bana, nyumba hii kaniipa nyumba ya bure, anaona kama mimi yani kama sijiwezi. Kwanza choo kaweka mbali, angalia vyumba vidogo, hajaniwekea chumba kikubwa, kabana chumba, bora chumba angeweka kikubwa, sebule angeweka ndogo. Ndo Mtanzania hatuna shukrani. Hata serikali kufanyie chochote lakini hushukuru, bado tunabaki kuwa kuleta chokochoko ambazo hazina maana. Serikali tuipongeze, serikali chini Mama Samia Suluhu Hassan kashuka toka chini ya nani kwenye Ndondo Cup, anaweka pesa kila goli. Ina maana nia na mazumuni aupeleke mpira mbele zaidi. Katoka huko kaja kwenye ligi ya mabingwa, kwenye shirikisho anatoa pesa. Sio kwamba pesa zile hazina kazi ya kufanya, hapana. Kuna mahospitali, kuna nini, angalia madaraja kila sehemu. Kila miundombinu inaenda vizuri. Barabara nyingi ambazo watu hawakutegemea, kama Kinyago Tabata mtaani kwangu, ni barabara ya zege nilikuwa naisikia tu kwenye video au nikienda mpaka Mbagando naiona. Lakini sasa hizi mtaani kwangu madaraja yapo, barabara zipo. Kwa nini sivimbe Kinyago Tabata? Bila shaka nimekuja kwenye mpira. Kila game anatoa pesa kwenye ligi ya mabingwa, kwenye shirikisho milioni 5 sio hela ndogo. Kama mimi nikipata hiyo milioni 5 naweza nikahama Dar es Salaam nikarudi kijijini. Sababu hela nyingi sijaipata hiyo pesa mimi.
Acha utani wewe. Hebu
Kinyago Tabata sijawahi kuipata. Ina maana toka naanza kutafuta hela.
mpaka leo.
Kwa hiyo ina maana Mama Samia anampongeza, serikali yake yote kwa ujumla wanafanya kazi kubwa sana. Watanzania tuwe tunashukrani, tuwe tunatia mkono, hususan wawekezaji wetu. Tuna wawekezaji wengi sana nchini hii. Kama mama anaamua kutoa kila goli moja milioni 5, na wewe mwekezaji ambao umeshajipata kutokana na nchi yetu umejipata, kwani usichangie na wewe chochote kile kwa kuunga mkono serikali yetu? Kwa hiyo wawekezaji na waomba tuendelee kumsapoti Mama Samia, tusapoti michezo kwa ujumla na uwekezaji wa nchi yetu. Kila kitu ambacho kinafanyika wawekezaji, serikali yetu na wawekezaji msapoti.
Hebu tuambie mchezo wa jana.
Nakuja kwenye mchezo wa jana,
Tumeona matokeo ni ambayo mliyatarajia kabla mjaenda uwanjani?
mimi kama mshabiki wa Simba Kinyago Tabata na wana Simba wenzangu kwa ujumla, wana hamasa, bila kusahau tulitegemea kabisa Simba jana ingefanya vizuri, japo tulikuwa tuna mpinzani mkubwa sana ambayo tulijua atatusumbua, lakini nawapongeza kwanza wachezaji wamecheza mpira mzuri, na pia nawapongeza viongozi wangu wa Simba, bila kusahau semaji la CAF anafanya kazi kubwa sana. Nilikuwa naomba uongozi wa Simba, semaji la CAF ana gari moja inaitwa Harrier, nadhani ingewapendeza viongozi wangu wa Simba wamnunulie V8 semaji la CAF apate V8 ambayo unajua Watanzania Simba kama Simba haiko Dar es Salaam tu, iko mikoa mbalimbali. Kwa hiyo ombi langu kama mshabiki wa Simba, mwanahamasa wa Simba, kwa uongozi wangu wa Simba hususan Taji Mo Dewji ana pesa nyingi sana, anunue gari.
Kinyago, hebu tuambie.
Alafu Kinyago wewe, mimi naona nataka wachezaji wasilipwe mshahara.
Yaani wewe wamnunulie nani Ahmed Ally V8.
Sisi tuna pesa, tuna
Amefanya kazi gani?
Kwa kazi gani aloivaa mpaka wamnunulie V8?
pesa kubwa, tuna pesa nyingi, tajiri wetu ana pesa nyingi. Nia na mazumuni ya kumuomba Mo Dewji anunue V8 kwa sababu ya kumpa semaji afanya mambo mengi sana, kasapoti. Yaani hamasa yote unayoiona kwa sababu ya semaji la CAF. Nia na mazumuni, Watanzania wako wengi sehemu mikoa mbalimbali wanahitaji kumuona semaji la CAF. Hawezi kufika Lupembe, hawezi kufika Njombe.
Kafanya kazi gani?
Sisi tunaiona, wewe mwana Yanga huwezi kuiona.
Au nakuuliza Ahmed amecheza namba ngapi uwanjani?
Sisi kuwaita, kushawishi Mtanzania
Kafanya kazi gani? Dada, naomba ngoja.
Mo mwenyewe V8, Mo mwenyewe V8 hana.
Ngoja. Mimi nataka ngoja.
Yaani Mo mwenyewe V8 hana.
Mimi ngoja nilisuuze.
Alafu apewe Ahmed Ally.
Naomba nilisuuze.
V8 hana.
Mimi nalisuuza afu naondoka. Ahmed Ally kila kitu kina kazi, hata kukaa ni kazi, kusimama ni kazi, kila kitu ni kazi. Ahmed Ally kweli kafanya kazi. Unaobidi wachange ni wana Simba. Ahmed Ally namfananisha na meli ya Titanic au ni mfanyakazi wa ndani. Simu ya Simba inafanya vibaya, yeye kakaa na kuwadanganya, kuwapa moyo ili wasife. Kwa hiyo washabiki wa Simba ndo wachange change hela wao kwa kuwapa moyo ili wasife, na William Koro akiwemo na Kinyago, sio Mo kaona mabaya. Wamnunulie yani ile gari la kifahari, wampe kwa ajili kawasababisha wasife na pressure. Kwa hiyo wale tumeona kazi, jameni msiwe na tatizo. Simba na boronga yeye si kafanya kazi kweli, una haki, lakini sio Mo. Mo akija kisoka aoni maendeleo, ampe gari ya nini? Yani nyinyi washabiki wa Simba changeni hela mapema, mumpeni Ahmed Ally, kawadanganya danganya kama mfanyakazi wa ndani anamdanganya mtoto, mtoto asili mama kaenda kazini.
Hivi
Mnunulie gari mumpe kweli.
shetani. Hivi unajua kwa nini Kinyago kaongea hivyo? Unajua kwa nini kaongea hivyo? Kwa sababu gani? Yaani kaongea hivyo kwa sababu Ahmed Ally amesema nikitoka hapa nitakuacha wewe kwenye hiki kiti. Na ndio maana ukiangalia majukumu mengi anamwachia Kinyago kuliko yeye.
Ni kweli umepewa utachia kiti cha Ahmed Ally.
Hapana, hajasema hivyo. Mimi nia na mazumuni ya kuomba uongozi wangu kwa sababu naona tuna Ifakara, Morogoro, Arusha, Bukoba, wapi huko, sehemu mbalimbali wanahitaji kumuona semaji la CAF. Semaji la CAF, Tanga huko Lushoto, watu wanataka kumuona semaji la CAF. Atafikaje huko?
Kama usafiri.
Hali haiwezi kumfikisha. V8 ndio ina uwezo wa kutembea kote mikoa yote. Semaji la CAF afike, azindue matawi, bila shaka awaone wana Simba wa mikoa mbalimbali. Kwa yote kwa yote naipenda sana Simba na wapongeza viongozi walisafiri kwenda kule Libya, wote kwa ujumla nimewaona. Msimu uliopita viongozi walikuwa wafiki, walikuwa wanamwachia semaji tu, lakini safari hii Mangungu nimemuona na uongozi wake kwa ujumla, kabineti nzima ya Simba wameenda kule, wamepambania Simba yetu kule, imeenda kwa game plan. Tulichopata kule tunashukuru Mungu. Baada ya kuja hapa wamefanya vizuri kabisa wachezaji, na wapongeza sana wachezaji, na wapongeza wachezaji, nazidi kuwapongeza wachezaji, na pia nawapongeza viongozi wa Simba, mmesimama vizuri, strike zenu, yani kuwalipa mishahara wachezaji inaonyesha kabisa, ndio maana wachezaji wanajituma. Na sisi kama mashabiki tuliomba wachezaji wakifanya vizuri tunaomba mtoke hadharani muwasapoti, ikiwezekana kuna chochote muwape. Wakifanya vibaya pia msisahau muda huo muwaite, mzungumze na wachezaji. Kwa hiyo naona viongozi wametusikiza mashabiki, kwa kweli tulisimulisha, tuliongea sana.
Kwa hiyo wana Simba sasa hivi mna enjoy.
Tuna enjoy kwanza, tunawapongeza, wametusajilia wachezaji wazuri wa kibabe ambao sisi tunaamini watatufikisha mbali. Bado ninavyosema, ninavyokuambiaje sasa hizi bado tunajitafuta, hatujajipata.
Mpanzu mmemuona kwa hiyo
Tukijipata ipo timu hapa ndani itakula goli 15 hadi 20.
mwezi wa 10 dabi.
Mimi nakwambiaje tena dabi naitaka mwezi wa 10, mbali sana, mbali sana. Hii timu yetu sisi bado inaitafuta. Basi yote kwa yote nawapongeza pia viongozi, bila kusahau mashabiki wa Simba popote mlipo nchi nzima. Nawapongeza. Mimi Kinyago Tabata nawashukuru, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kuiona Simba yenu. Hata mlio mmekuja kuisupport Benjamin Mkapa, mmesupport hamasa. Bila kusahau nakwambiaje, kweli biriani nzuri, biriani tamu. Tumeenda kula biriani kwa watoto pale Mbagala. Ni shangaa kabisa endapo tumekula biriani na watoto ambao kila siku wanaombewa dua na wao wanaomba dua kila siku waweze kutoka pale kusogea. Tukose kushinda game ya jana, nisema hapana. Kwa hiyo nawapongeza watoto, dua lao limetiki, tumeshinda kwa ushindi mnene kabisa mzito. Nasema Simba kuingia kwenye makundi sio story, ni story saizi Simba kutoka hapa kwenda nusu finali na kuchukua ubingwa kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo nawapongeza mashabiki wa Simba kokote waliko, wamepambana, wakina ndugu zangu kina Kikuji na bwana William na wengine kwa ujumla, wana hamasa, wamefanya kazi nzuri, nawapongeza bila shaka, bila shaka ninavyosema semaji la CAF, yani maua yote yafikie kwako.
Sawa, Kikuji, hebu tuambie kwanza, hongereni mmefuzu kwenda katika hatua ya makundi.
Naam. Ubaya ubwela.
Mapema.
Ubaya ubwela.
Hebu tuambie, imeonekana kama Simba ni mmefurahia zaidi kwenda katika hatua ya makundi kwa msimu huu kuliko hata mafanikio mengine ambayo mmepata. Unadhani labda ni kwa nini?
Kwanza sio kufurahia.
Tumefika malengo ambayo tulikuwa tunayombea. Alafu mimi wenzangu wameongelea kiushabiki zaidi. Mimi naomba niongelee kimpira. Watanzania kuna muda tunamwangusha huyu mama huyu ambaye mimi namsupport sana. Yaani yeye amekuja na upepo wa mpira. Amekuja na upepo mzuri sana kwenye mpira. Kwa sababu amekuja kipindi ambacho Africa Football League imekuja kuzinduliwa Tanzania. Amekuja kipindi ambacho timu ya taifa imefuzu AFCON. Amekuja kipindi ambacho tumepata uwenyeji wa AFCON 2027. Amekuja kipindi ambacho timu zimefanya vizuri zote mbili. Haijalishi imefika wapi, imefika wapi. Lakini amekuja kipindi ambacho zamani tumezoea akienda Simba vizuri, Yanga haendi vizuri. Akienda Yanga vizuri, Simba haendi vizuri. Lakini kipindi hiki timu zote zinafanya vizuri. Shida iko kwa sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania tuna shida moja kwamba kuna muda yani tuna ule ushabiki unaenda mpaka unavuka mipaka. Kwa mfano, tumeenda kucheza Libya pale. Wale mashabiki waliokuwa wamejaza uwanja pale sio mashabiki wa Al Ahli Tripoli peke yake. Wale wameleta utaifa pale kwamba hili jambo la kimataifa, la kitaifa kwa mechi ya kimataifa. Ukienda upande wa Algeria, ukienda Misri, ukienda Morocco ni hivyo hivyo. Lakini njoo Tanzania. Ukimkuta shabiki wa Simba anataka Yanga afanye vibaya. Ukimkuta shabiki wa Yanga anataka Simba afanye vibaya. Muda huo mama anajitahidi kutengeneza michezo kwa sababu zamani tumezoea michezo ni furaha. Sasa hivi michezo ni ajira. Kwamba inapotokea fursa labda timu zetu zinafanya vizuri, hata uchumi unaongezeka. Kwa mfano, mechi kama ya jana imeleta ugeni mwingi sana. Simba ina mashabiki wengi sana sasa hivi duniani. Jana kulikuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali, watu kutoka Ulaya, Afrika Kusini, kwenye hizi nchi ambazo tuna wachezaji wao magharibi huko na wapi. Kwa hiyo ni uchumi unaongezeka. Hata mama ntilia anapata kidogo, bodaboda anapata hivi. Yaani uchumi unakuwa hasa, si hatujui, kuna muda hatujui kama tunataka nini.
TV3, TV3, Game on.